Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, lile sakata la Fei Toto na Yanga lililokuwa likitrendi hivi sasa linaelekea mwishoni baada ya TFF kutoa taarifa ya hukumu ya kesi hiyo ambayo imekuwa ikiumiza vichwa vya wapenda soka wengi nchini. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, TFF wametoa taarifa ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu, yaani Januari 9 mwaka huu wa 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote yani Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF, Januari 7. Hiyo ndo taarifa ambayo TFF wameitoa juu ya kile kilichokuwa kikiendelea, kwa maana msuguano wa kisheria kati ya Yanga na Feisal Salum. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kimetokea? Wewe ulikuwa upande gani? Ulikuwa unatamani Fei awe huru au ulitamani iwe kama hivi, Fei awe ni mali ya Yanga? Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini ili tujue upo upande gani. Malecom tutakuwa tukikujulisha kila ambacho kinaendelea, maana taarifa hii inasema kwamba uamuzi kamili utatolewa tarehe 9 ambao ni siku ya Jumatatu. Ni uamuzi gani huu baada ya taarifa hii kutoka ikisema Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga? Uamuzi huo ambao